Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoani Iringa limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili akiwemo Jackson Karo mwenye umri wa miaka 26 na Michael Mfuse mwenye miaka 32 wanadaiwa kuwa vinara wa mtandao wa utapeli uliokuwa ukitumia kampuni za Alliance in Motion Group na QNet walaghai vijana kwa ahadi za ajira wakiwa na gari aina ya BMW X1 iliyokuwa ikitumika kwa utapeli huo pamoja na nyaraka za kampuni ya QNet. Katika operesheni hiyo walipatikana wahanga 75 ambao ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 kutoka mikoa mbalimbali ambayo wamekuwa wakikusanywa Iringa kwa kisingizio cha ajira kisha kulazimishwa kulipa fedha kuanzia shilingi 600,000 hadi milioni 4. Jeshi la Polisi mkoani Iringa limewataka wazazi na walezi kufuatia watoto wao kwa utaratibu na kufika kituo kikuu cha polisi Iringa kuwatambua watoto wao. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa anaeleza. Na hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
Na yule pia alikupigia simu yuko hapa?
Hapana.
Hayupo.
Ndio.
Alienda
Ameenda kumzika mama.
mmefiwa.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo naamini kwamba ulivyokuwa unaambia ni kweli au ni utapeli?
Ni
Ni utapeli. Kwa hiyo umeshaamini, sio? Ingawa kuna wenzenu wengine hawaamini kama walikuwa wanatapeliwa. Uongo?
Tokea Mtwara.
Mtwara.
Ndiyo.
Ulifikaje hapa Iringa?
Nilishawishiwa na rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Nani?
Sana.
Yuko wapi?
Ameenda nyumbani ameona.
Na ameondoka.
Ndiyo.
Alikwambia unakuja kufanya nini?
Inahusiana na masuala ya ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Ndiyo.
Ulipofika ulikuta nini?
Biashara ya kimtandao.
Biashara gani? Ya kimtandao.
Ndiyo.
Ambao mpaka sasa umeshafanya biashara kiasi gani?
Sijafanya bado.
Hujafanya.
Ndiyo.
Wazazi wako wanajua kama unafanya biashara mtandao?
Hapana.
Hawajui.
Ndiyo.
Aha. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni viongozi wa genge la utapeli kupitia kampuni mbili ambazo ni Alliance in Motion Global na QNet, ambao ni Jackson Kalu miaka 26 mjasiriamali, huyu ni mwenyeji wa Bahi mkoa wa Dodoma, pamoja na Michael Mfuse miaka 32 mkazi wa Wanging'ombe mkoa wa Njombe, ambaye pia huyu alikamatwa akiwa na gari yenye namba za usajili T 166 EMJ aina ya BMW X1 ambalo alikuwa analitumia kufanya uhalifu wa mzunguko huu wa QNet. Lakini pia tumekamata nyaraka mbalimbali za kampuni ya QNet, lakini pia tumefanikiwa kuwapata wahanga kwa matukio haya ambayo walikuwa wanatapeliwa ambao ni 75, kati yao wanawake 36 na wanaume ni 39. Aidha, viongozi wa mtandao huu wa wahalifu wamekuwa wakiwalaghai wahanga ambao ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania kwa kuwakusanya kwenye nyumba tofauti zilizopo maeneo ya Zizi la Ng'ombe hapa mjini Iringa, Kitwiru na kwa Kilosa kwa madai kuwa kuna ajira katika kampuni zao ambazo ziko sehemu mbalimbali nchini Tanzania lakini pia nje ya nchi, na kuwataka wafike mkoa wa Iringa ili kuwapa utaratibu wa kuanza kazi au safari za kuelekea nje ya nchi ambako watapata ajira. Vijana hao wanapofika mkoani Iringa hupokelewa na viongozi hawa kisha kuanza kuwafundisha na kuwataka kila mmoja kuleta pesa kuanzia kiwango cha shilingi 600,000 na kuendelea hadi kufikia shilingi milioni 4 kutoka wazazi au walezi wao, huku akidai kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya usajili, ada au kiingilio, na kwamba atakayeleta wafuasi wengine wawili katika hao waliotapeliwa atarejeshewa fedha zake na mtaji wa biashara. Lakini tumefanya mawasiliano na baadhi ya wazazi ambao wamekiri kwamba watoto wao hawa wanasoma, wengine kwenye mafunzo mbalimbali, tofauti na hali ilivyo kwa sasa ambapo watoto wao tumewakuta wakiwa katika mazingira kama haya. Vijana hawa hulazimika kulala watu zaidi ya 10 katika chumba kimoja wakisubiri kuanza biashara hii haramu, jambo ambalo ni kinyume na sheria za nchi. Wahanga wa mtandao huu wa utapeli waliopatikana katika operesheni hii ni vijana kutoka mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Lindi, Njombe, Mtwara pamoja na Mafia. Hivyo wazazi na walezi ambao watoto wao waliondoka majumbani na ambao hawajui walipo watoto wao, basi wafike kituo kikuu cha polisi mkoa wa Iringa ambapo watoto hao tumewapata baada ya kuwakuta katika maeneo hayo ambayo tumeyataja. Lakini tunatoa wito kwa wazazi pia kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao ipasavyo, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani anasema anakwenda chuo, hali kadhalika hali hiyo mzazi hajajua chuo ni chuo gani, hajui alipo. Wazidi kuwajengea watoto wao mazingira mazuri ya malezi kwa kuwa karibu nao. Lakini pia tu katika msimu ambao tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka, lakini itakayofuatiwa na Karume Day, tunatoa wito kwa watu wote washerehekee sikukuu kwa amani na utulivu.
Nikapigiwa simu na rafiki yangu kutoka Zanzibar, nikiwa Zanzibar.
Akaniambia kwamba huku kuna chuo, kwa sababu mwenyewe ndoto yangu kusomea ni hoteli, nataka nisomee hoteli, mambo ya hoteli. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambiaje, huku kuna nini chuo ambacho unaweza ukasoma na ajira unaweza ukapata hapa hapa. Nikamwambia haya sawa, nikatoka zangu Zanzibar mpaka hapa, nikawaelekeza Zanzibar, akasema haya. Baada ya kufika hapa nikapelekwa ofisini, nikapewa maelekezo. Kwanza natakiwa ununue bidhaa. Baada ya kununua bidhaa, kampuni haiwezi kukuacha hivi hivi, inaweza kukufungulia duka lako la kimtandao ambalo itakupa nafasi ya kushirikisha marafiki zako wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Baada ya kubalance unaweza kupata dola 200 ambayo ni thamani 500,000. Vile unavyoelekezwa unajua kweli hapa ni utajiri upo. Baada ya hapo ndo nikafanya maamuzi na nikampigia babu yangu, nikamwambia, nikamwelekeza, nikamwambia kwamba nasoma, inahitajika pesa ambayo nitakayofanyia nini kusomea hapa, inabidi kuna vifaa inabidi nifanyeje, nivinunue. Akaniuliza shilingi ngapi, nikamwambia 3,500,000. Mimi mpaka sasa hivi najuta. Tena najuta hasa kwa nini niliingia katika grupu hili, kwa sababu maisha sio rahisi jamani.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.